Dunia.
Kwani unaingia kwako kwa kujiibaiba? Umekaa mbali sana na mimi. Nilikuwa sina raha hapa nyumbani. Ndio maana nilikuwa nakusubiria hapa mlangoni. Naomba nisamehe mume wangu.
Ninashukuru sana mke wangu kuyajua makosa yako. Hakika kweli nilikuwa naumia. Mke wangu, ninahitaji uwepo wako hasa inapofika muda wa usiku. Sina wa kunikumbatia. Inafika hatua kumbato lako nalitegemea kwenye mito. Ingali kuwa nina mke mzuri, beautiful, sweet, kila jina la uzuri na la furaha hakuna ambalo huendani nalo. Melena, natamani nikuite baby, lakini muda nakosa kukuita baby. Natamani nione bora kama yalivyokuwa mawazo yetu hapo awali, lakini kwa sasa nashukuru kulijua kosa lako. Naamini nategemea furaha, sio mateso tena. Mke wangu. Mke wangu, haina haja ya kunipigia magoti kwa sababu nisipokubebea madhaifu yako nitambebea nani? Kikubwa tu nilichofurahi ni wewe kujua uliponikosea. Basi mke wangu, naomba usimame.
Nisingekuwa sijakukosea, usingelala nje. Umelala nje kutokana na mimi nimekukosea. Naomba unisamehe. Hello boss. Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa boss.
Ndoa yangu imegeuka shupiri,
Mume wangu, nimeitwa kazini mara moja. Naomba basi uingie ndani, usitoke tena. Nina vingi vya kuongea na wewe pale nitakaporudi. Sichelewi kurudi.
ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah, yeah. Oh, yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah, yeah, yeah. Walofunga ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Wenye ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Nikwambie wangu mie,
Mume wangu, mimi naenda kazini. Narudi sasa hivi. Naomba basi nikukute ndani. Sawa? Usinune, unakuwa upendeze.
una mke ndani, mwenzako hakupenda napenda chelani. Una mke ndani, mwenzako hakupenda napenda salari. Vikoba tena, yeah, yeah. Vikoba anapenda salari. Dunia, dunia, yeah, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena. Oh, yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah, yeah, yeah. Hii ndo dunia tena.
Odi. Asante.
Karibu.
Asante.
Sasa hizi
Salama za wewe.
safi. Samani jirani.
Karibu, pita ndani.
Nashukuru jirani. Nimekuja naomba unisaidie. Unavyoniona hapa toka usiku sijatia chochote mpaka saa hizi. Kama inawezekana unao unga na chumvi, naomba nikakoroge uji jirani yangu.
Jirani, ulisikia humu nagawa msaada? Nina viroba vya unga nimeshushiwa humu ndani au?
Hapana jirani.
So hapana, maana wewe unaoleta wewe uchulo kusema mimi ule ambao nagawa msaada na watoto yatima nawapeleka msaada au?
Jirani, usinifanyie hivyo. Naomba unisaidie jirani mwenzio.
Kwa kweli sina cha kukusaidia, fanya tu uende. Aliyekuleta mjini akupe na jembe, akuoneshe na shamba ukalime. Kifika kipindi cha mavuno ukavune.
Jirani, usinifanyie hivyo, mimi jirani yako.
Usitake tujaze watu, sina cha kukusaidia, nenda. Nenda hata dukani wanakopeshaga, watakukopesha, utaenda kupika utakula.
Dada, inashindikana kwa sababu
Kwanza wewe si umeolewa una mume? Kazi ya mume nini? Uwe mumeo alivyokuja kukoa majukumu yako hayajui? Mpaka uje hapa unaomba unga, unaomba. Mbona unamtia aibu? Au wewe mumeo suruali? Eh?
mume ni nani kweli, lakini mume wenyewe kama unavyojua mambo yameingiliana.
Kama mume suruali wanaume wapo wengi mjini. We bado kijana kabisa, yani ukipita barabarani ukosi mume wa kuweka ndani kukuhudumia.
Haya, asante.
Unashukuru, kamshukuru mume wako ambaye hawezi kutunza. Unanishukuru mimi, mimi ndio nimefanya nini? Kamshukuru mume, mwambie mume wangu nashukuru umekuja kunioa kule kunitunza uwezi, angalia. Dela alieleweki sijui hata lilitolewa wapi. Nywele timtimu, yebo sijui hata umetoa wapi. He! Dada. Uvopauka sijui hata kama umeoga mwaka gani.
Asante dada.
So asante, mimi nakueleza ukweli, wewe bado kijana unalipa, tafuta mume anaeleweka kama wewe umuelewi. Mjini hapa eti naomba, unaomba. Mwenyewe anatafuta wa kumuomba, usione tumekaa kwenye majumba tu haya.
Ndugu yangu, naomba unifae. Mimi mwanamke mwenzio naadhirika, nafedheheka. Kwa naomba unistiri hata kidogo tu. Basi umekosa hata makoko, angalia hata machicha ya nazi kama yamebakia unipe. Nipate limedi pa kusukumia maji ndugu yangu.
Ishakuwa ndugu yako tena? Mie. Hem, niangalie tunafanana mimi na wewe. Ndugu yako mumeo huyo. Alokufuata kwenu ndo kaunga udugu, ndugu yako aloshindwa kukuhudumia yule ndo ndugu yako. Sina hata udugu na wewe, au kinaangalia tunafanana mimi na wewe. Shai kuna nimekuja kuomba unga au sukari mie?
Haya, nashukuru dada.
Sio dada, mimi sio ndugu yako, tengua kauli yako. Ndugu yako yule. Kama na ndugu zake wale ndo ndugu zako wewe. Mimi aka sina ukoo na wewe wala ubia na wewe mie.
Haya, asante.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mwanzo na mwisho. Yaani njaa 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 njaa, majirani wengine yani shida tupu kujuana na majirani. Bora hata ningeenda kujenga zangu huko, kila mtu na fensi yake ndani. Ha? Nafungua mlango najua kuna lamana njaa. Mimi ndo nilokuleta mjini hapa. He? Kila mtu kaja na gari lake.
Dunia, yeah, hii ndo dunia, dunia, oh, dunia.
Labda nikuulize kitu kimoja mke wangu. Hivi kukuoa wewe nimekosea eh?
Hapana mume wangu, kunioa mimi haujakosea. Kwani unaongea maneno kama hayo?
Hivi unajua umaskini sio ugonjwa na kukosa kazi sio kasoro. Unaitambua hilo jambo?
Ndio nalitambua.
Baba yangu na mama yangu walinisomesha, walinitolea ada, hawakula, walijinyima ili mtoto wao nije kuwa na pesa, nije kuwa tajiri, nije kuwa na heshima hata ya ndoa. Ukosefu wangu wa kazi si kwamba baba yangu alipenda au mimi mwenyewe napenda.
Mume wangu, nimewahi kurudi nyumbani ili tuje tukae chini tuyazungumze. Najua nimekukosea, nahitaji msamaha wako.
Ni nani asiyejua kama serikali ya Tanzania ajira hazipatikani ovyo ovyo? Kosa la serikali linakuja kuniadhibu kwenye ndoa yangu. Ninatamani kuwasha gari yangu niende kazini, lakini ni nani wa kuniita? Ingali kuwa sasa hivi nasubiria wanaoniita. Naomba uelewe, hakika nimechoka dharau zako. Hiyo kazi ulionayo isiwe fimbo ya kunidharau mimi. Naomba uniambie tu kama kukuoa wewe nimekosea. Aheri utafute suluhisho lingine kama unaamini una faraja lingine nje ya ndoa yako. Mungu akupe vyote Melina, uzuri wako, tabasamu lako, umbo lako, shepu lako, ila kitu kimoja Mwenyezi Mungu akunyima, heshima ya kumheshimu mume hauna. Hakika nilivyokuoa nilijua nimepata mwanamke msikivu, mstaarabu wa kunitunza, lakini umekuwa pigo la kunipiga kila siku. Je, naomba nijiulishe tu, kukuoa wewe nimekosea? Na kama nilikosea, naomba unisamehe, maana dhumuni yangu sio kuishi maisha haya unayoyaishi. Utaniambia nini niweze kuelewa? Utasema nini niweze kuweza kuingia katika ubongo wangu? Hebu ashumu, mimi ni mwanaume, nataka nikae na wewe, niishi na wewe, nifurahi na wewe. Je, ina maana pesa zinahusika kwenye kitanda? Je, ina maana pesa zinahusika kwenye furaha, kwenye kuongea? Basi sawa, hata kama labda mambo ya ndani yanakwenda ndivyo sivyo, au kushoto na kulia, basi hata uwepo wako sebuleni unakosekana.
Najua nimekukosea, nahitaji msamaha wako. Ujue kwamba mimi bado nakupenda.
Kinafiki kabisa, kinafiki au comes kinafiki kabisa. Unakaa unapiga magoti, unaniomba msamaha, mume wangu naomba nisamehe, nimejua ni wapi nilipokosea, nimejua ni wapi nilipoteleza, kumbe unaninafikia tu. Hebu niambie ni kitu gani unaweza kuweza kukizungumza mbele yangu nikakielewa? Ni uongo gani? Alafu unanidanganya kabisa, unanipenda kabisa. Melina, hivi unaweza kumpenda mtu unayemdharau kila siku? Ni mwanamke gani unayemjua toka unakuwa unazaliwa anayeingia nyumbani kwake saa 7 usiku, saa 6? Basi sawa, nikasema ngoja niende pembeni nilale, nikupunguzie majukumu. Uwepo wangu umeuona, lakini nafika tu ndo mguu, ndo salamu ya kuondoka. Unapata wapi ujasiri wa kuniita mume wako? Eti wapi unapoanzia kuniita mume wako? Kwa lipi? Kwa kipi?
Kwa macho ya ulimwengu wanajua kabisa Kapipi anaishi hapa na mke wake. Wapi? Hebu niambie, furaha yangu ya ndoa mara mwisho kuipata ni lini?
Mara ya mwisho kufurahia ndoa yangu ni muda sana.
Hivi nani asiyejua kama wewe humu ndani kuna mume na mke? Hapo nje
Hakuna mtu asiyojua kama hii nyumba inaishi mke na mume. Wote wanafahamu.
kupendeza, kuvaa vinguo vifupi vifupi vyako, kusuka nywele za gharama, kujipaka si shedo sijui hina, ndio jambo unaloliona linalofaa, eh? Kuonesha uzuri wako kwa watu. Hivi uzuri wako ni manufaa ya nani? Usinidanganye tu mke wangu, kama umepata labda kipotable kinachokulea hapa mjini, usikatae, unaweza kaondoka. Ndio maana nakwambia mke sio ndugu na mume sio ndugu. Kuliko kukaa unanitukana na kunizalisha kiasi hiki, haiwezekani. Fika hatua jua kabisa hii ni nyama na ina moyo na ina mwili na inaumia. Moyo wangu naumia. Hapa nimevumilia vingapi? Eh? Laiti serikali ingekuwa inakosolewa, ningeikosoa hii haki sawa. Hakuna haki sawa kwa mwanamume wala mwanamke. Mwanamume hataki kuwa chini. Mimi naendana na muda wako kweli kwenye ndoa yangu, ingalikuwa naishi kwangu.
Mume wangu,
We, nimekwambia unapata wapi ujasiri wa kuniita mume wako? Eh?
sasa mbona unaondoka hatujayamaliza?
Huo ujasiri wa kuniita mume wako unaupata wapi? Badilika, tumia akili. La, is very bogus, nyama ya tako, kunguru mweusi wewe. Nimechoka. Mwanamke gani usiyejua thamani ya mume kwenye ndoa yako? Mimi ni wakusubia humu ndani kama mfanyakazi?
Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Tena yeah. Aha. Vikoba anapenda salari. Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh. Dunia, hii ndo dunia, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena, hii ndo dunia tena.